Asifiwe.
Amina, amina. Mnaendeleaje mtumishi?
Tunaendelea vizuri kabisa. Unaongea moja kwa moja kupitia channel ya Konde ELCT Konde TV pamoja na akaunti zetu za Twitter, Instagram pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Na ninatumaini kwamba umzima mchungaji. Habari za Singida?
Mungu mwema. Mnaendeleaje habari ya utumishi nyumbani kwetu? Tuliondoka siku 4 zimepita.
Tunamshukuru Mungu anaendelea kututunza na tumeendelea kuwaombea tukijua wenzetu mko safarini kwa ajili ya majukumu ya kikazi, lakini pia tumekuwa tukiomba kwa ajili ya mkutano ambao ulikuwa unaendelea.
Amen, amen. Ndio.
Mkutano huu ambao kama nilikuwa nimesema awali ni wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambao ni mkutano mkuu wa tano kwa ajili ya vijana wetu, na pia kulikuwa kuna washa kwa ajili ya viongozi. Kama tunavyofahamu, mliondoka hapa na mmekuwa na mkutano huo kuanzia tarehe 24 mpaka 27 mwezi huu katika mwaka wa 2023. Mchungaji, nataka kujua mambo machache yaliyojitokeza katika mkutano huo.
Ndio.
Karibu.
Ya, mkutano wetu ulikuwa mzuri sana na ni kweli tuliingia hapa tarehe 24 na kesho yake mkutano ulianza kwa ufunguzi, na kwa ujumla, kwa picha ya jumla tunamshukuru Mungu sana kwamba mkutano ulivyopangwa na Mungu amesaidia, umeenda vizuri, washa ilienda vizuri, mkutano mkuu umeenda vizuri, ulihusisha mambo mbalimbali, ajenda mbalimbali, ikiwemo ajenda ya uchaguzi, kuwapata viongozi wapya katika dawati la vijana. Kwa ujumla tunamshukuru Mungu kwamba ametutunza na tumekwenda vizuri kwa kweli.
Nataka kufahamu, je, mwitikio wa vijana katika diocese zetu ulikuwaje?
Naweza kusema mahudhurio yalikuwa zaidi ya 85%.
Okay.
Kwa mjibu wa mratibu wa dawati la vijana mchungaji Frank Maxon Mng'ong'o alituambia kwamba ni karibu dayosisi 4 au 5 zilizokosa wawakilishi, lakini otherwise sema mkutano kwa njia ya uwakilishi pia ulikuwa mzuri sana.
Sawa, mkutano wenu nilikuwa nafahamu kulikuwa kuna mkutano mkuu huo wa tano wa vijana, lakini pia mlikuwa mna tuseme washa kwa ajili ya viongozi wa vijana.
Ndio, ndio.
Hapo unaweza kutoa ufafanuzi kidogo ili tuelewe vizuri.
Washa kwa maana ya ni lugha nyingine ya kama semina, na baba askofu mwenyeji wa dayosisi ya Kati hapa Mheshimiwa Askofu Daktari Elinti alikuwa mwezeshaji wa somo muhimu sana, na sehemu kubwa alitembea pamoja nasi kuangalia malengo ya maendeleo endelevu yale ambayo yanalengwa kufikia mwaka 2030, yao yamefikiwa kwa njia mbalimbali, na alijaribu sana kutafsiri yale malengo katika namna ya mtazamo wa kibibilia. Niliona mtumishi huyu alitumika vizuri na vijana wakamfurahia na alikuwa somo zuri sana, lakini baadaye pia walipata vijana wajumbe walipata nafasi ya kujadili zile mada zilizowekwa, na kwa kweli ilikuwa baraka sana. Kwa maana ya washa, ilikuwa maana ya kupata mafundisho ambayo yamewasaidia na kuwainua vijana sana kwa kiwango kikubwa. Nilipowauliza watu kadhaa tathmini na tafsiri ya yale waliyopokea, wanasema kwa kweli Mungu alisaidia mwezesha mtumishi wa Mungu kutuhudumia kwa kiwango hiki, hasa katika nyakati hizi za mabadiliko mengi kwenye mambo ya global warming. Kuna mambo yanayohusu tandawazi. Mtumishi kwa kweli Mungu alijua haja ya vijana na aliwahudumia kwa namna inayotia moyo.
Hapo katika nyakati hizi, nyakati za utandawazi na mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya kila kitu katika ulimwengu huu na kanisa linapopitia kwa sasa, na kama tunavyofahamu vijana ndio nguzo kubwa katika kanisa la sasa, ambao wanaweza kujisogeza kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na hasa wakikumbana na haya makanisa yanayoanza na imani nyingi zinazojitokeza. Ninyi kama watu ambao mmepata nafasi ya kuwepo kwenye semina hiyo, jambo kama hili limezungumzwa kwa upeo upi au kwa nguvu ipi?
Kwa upana sana, hatuwezi kumaliza yote, lakini cha msingi ni kwamba vijana walipata nafasi ya kupata uelewa mpana wa kuelewa dunia imebadilika na kwamba sayansi na teknolojia na mitandao ya kijamii yaweza kutumika kwa njia ya baraka, lakini tuhakikishe ya kwamba mitandao hii haimbadilishi mtu kumwondoa katika maadili na misingi ya Kikristo. Mitandao hii inawezesha kuwafikia watu wengi kwa njia mbalimbali, kwa njia ya ushuhuda, kwa njia ya uinjilisti na kwa njia mbalimbali. Baada ya kutumia mitandao kutuharibu, tunahitaji kuitumia mitandao katika namna ambayo inaleta tija na inawajenga vijana. Kwa hiyo mambo mengi yalizungumzwa na kulikuwa na masuala yanayohusu aligusia mambo yanayohusu mabadiliko ya tabia nchi na kwamba mazingira kama hayo yanahitaji pia vijana wajiingize kwa njia mbalimbali ili kuhakikisha kwamba nao wanakuwa sehemu sio ya kuchangia mmomonyoko au kuchangia uharibifu wa maisha ya kijamii, lakini vijana watumike sana kama vyombo vya Mungu na watumishi wa Mungu, na kwamba kila kijana atambue ya kwamba bila kujali kazi maalum kama za kichungaji, uinjilisti, kila mmoja ajue kwamba yuko duniani kama mtumishi wa Mungu na kinachotakiwa katika kila eneo la utumishi mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kwa kweli ilikuwa baraka sana sana.
Mchungaji, nashukuru, lakini nafahamu kwamba mmefanya uchaguzi na uchaguzi ambao umemuingiza kiongozi mwingine katika nafasi ya mwenyekiti kwenye halmashauri ya vijana, na yule aliyekuwepo basi kura hazikutosha, wanasema Waswahili.
Ndio.
Bwana Anania Ndondole amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya vijana ya KKKT. Nipe habari kidogo hapa.
Ndio. Unataka nini kutoka hilo?
Nataka kufahamu namna ambavyo uchaguzi umeendeshwa, lakini pia kwa wale ambao wanatufuatilia kumjua Anania Ndondole ni nani.
Kwa bahati nzuri mimi Anania Ndondole ni kijana kutoka Dayosisi ya Mashariki na Pwani, na ninamfahamu kwa kiasi fulani, tuna ukaribu hivyo, na ninaambiwa ni mwenyekiti wa mambo ya miradi katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Lakini huyo kijana amepata kuwa mwakilishi wa mikutano kadhaa ya vijana kimataifa, na kabla ya kuchaguliwa kwa nafasi hii unayoitaja, lakini bado alikuwa naye ni kiongozi, alikuwa makamu mwenyekiti. Kwa hiyo ni kama kutoka huko makamu amepigiwa kura ya kuwa mwenyekiti na uchaguzi ulikuwa mzuri mzuri, kwa maana kwamba hakuna aliyepatikana katika kila nafasi za katibu, mwenyekiti, katibu, kwa maana ya mwandishi na makamu mwenyekiti aliyepatikana kwa theluthi mbili, lakini wakati wote ilikuwa baraka sana. Tafsiri nzuri ya kupata kwa simple majority ilitolewa vizuri sana Baba Askofu Elinti kwamba wote wanafaa, wote wana qualify kwa ajili ya nafasi hizo, lakini mwisho wa siku na kila eneo ambalo, na kwa bahati nzuri mimi pia nilichaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya uteuzi ya majina waliopendekezwa huko.
Okay.
Kwa hiyo kila eneo la uchaguzi kwa sehemu tatu tuliwapata viongozi kwa kurudia kama mara tatu, na mara tatu ilikuwa wanaita simple majority. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa. Mzee wetu askofu anasema ukiona hivyo sio kwamba uchaguzi ni balaa, uchaguzi ni mvutano, no, ni baraka kusema kwamba kila mmoja anafaa. Kwa hiyo tumepata uongozi huo na uchaguzi kwenda vizuri. Ni moja ya kama chaguzi za kanisa zinakwenda kwa namna ambavyo nimeshuhudia katika tukio hili, basi ni chaguzi zinabeba habari njema kuliko mahangaiko.
Natumaini Mwalimu Julian Kagambo amepokea vizuri mabadiliko haya ambayo ndio alikuwa mwenyekiti ya awali. Je, umepata nafasi hata ya kuongea naye kujua kwamba amepokeaje nafasi imechukuliwa na mtu mwingine?
Ndio. Sikupata nafasi kwa maana ya kumuuliza, lakini nilipata nafasi ya kumshika mkono. Ni vijana tunawafahamu, wanajituma, wanafanya kazi na hivyo.
Na amepokea vizuri, na Baba Askofu kama anavyosema amempongeza kwa ushupavu huo na kwa komavu huo, kuona kwamba anampokea mwenzake, na uzuri ni kwamba yeye ataendelea kuwa mjumbe wa halmashauri hiyo kwa kufuata mwongozo tulionao, na huwezi kujua, lakini mimi ninavyoamini kwamba amepokea vizuri kwa ishara iliyoonekana hadharani mbele ya hadhira iliyokuwepo, na bila shaka ni kijana ambaye atakuwa amepokea hayo kwa moyo chanya.
Mchungaji, ni kushukuru kwa nafasi yako. Asante kwa ajili ya kushirikiana nasi, lakini asante kwa sababu ya kudodosa huku na huku kutoka katika mkutano wa vijana huko Singida na kutupatia mambo mazuri ambayo yameendelea huko. Mungu akubariki na asante kwa ajili ya kunipa muda wako.
Nakushukuru sana, asante kwa ajili ya kushirikiana. Tuendelee tu kuwasiliana, na tunarudi kesho, na tunaomba maombi yenu, turudi nyumbani tuendelee kufanya kazi zile Bwana alizotuamuru.
Amina, asante sana. Mungu akubariki na usiku mwema.
Asante kwako pia.